Mkutano huu wa wahariri wa vyombo vya habari unampa nafasi mkurugenzi wa TPDC kuweka wazi maeneo ambayo wanafanyia kazi, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa vituo hivyo vya kujaza gesi kwenye magari, akibainisha magari yanayotumia gesi yanazidi kuongezeka siku hadi siku, ambapo hadi sasa magari zaidi ya 2000 yapo katika mfumo huo.
Kile kituo chenyewe kitakuwa kinafanya kazi mbili. Cha kwanza kitakuwa kinashindilia gesi ili itiwe kwenye malori ambayo yatakuwa yanapeleka kwenye vituo dada ambavyo vitakuwa nje ya pale, lakini pia kitakuwa kinajaza magari pale pale Mlimani City. Kwa sasa vituo viwili ambavyo vitakuwa vinaanza vya kupokea kutoka pale, kimoja kitakuwa Kibaha karibu na kiwanda cha madawa cha Kairuki na kingine kitakuwa hospitali ya taifa Muhimbili. Kutakuwa na vituo vingine ambavyo vinajengwa na kampuni binafsi ambazo tumeingia nazo makubaliano. Tunachokifanya sasa ni kutengeneza mpango mkakati wa kuisambaza hii gesi kwenye mji mzima wa Dar es Salaam na pia kuitoa nje ya Dar es Salaam.
Katika hatua nyingine, Makame amesema wanaendelea kuiomba serikali kupunguza kodi kwenye vifaa vya kubadilisha magari kutoka mfumo wa dizeli na petroli kwenda kwenye gesi.
Sasa hivi serikali imetoa unafuu wa kodi kwa gari ambazo zinaingizwa zikiwa tayari zimeshabadilishwa ile mifumo, lakini tunazungumza na wenzetu Wizara ya Fedha tuone kama tutaweza kupata nafuu ya mifumo ile ambayo itaweza kubadilisha gharama za kubadilisha gari ambazo tayari ziko ndani.
Awali mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Deodatus Balile ameiomba serikali kuharakisha mchakato huo kwa kuwa ni kiasi kikubwa cha fedha kinachotumika katika kuagiza mafuta.
Sasa hivi vituo vitapunguza gharama kwa watu ambao wanajaza katika magari. Kwa mfano, Tanzania sasa hivi inatumia si chini ya trilioni 8 kuagiza mafuta ya dizeli na mafuta ya petroli na mafuta ya taa. Sasa tukitumia gesi tunaweza tukajikuta kwamba tunapunguza uagizaji wa gharama za mafuta angalau kwa trilioni 7.
Mbali na gesi ya kwenye magari, hata swala la gesi ya majumbani halikuachwa nyuma, ambapo tayari miundombinu ya usambazaji wa gesi hiyo inaendelea kuwekwa katika maeneo mbalimbali nchini, wakati huu ambapo zaidi ya nyumba 1500 zikiwa zimeshaunganishiwa nishati hiyo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.